Hi guys, I hope mko poa. So this is Laughkid, please subscribe. So today I want to share a story with you guys, an incident that is quite saddening. In fact, hii kitu inaniuma sana, something that happened recently na inaniuma sana sana. So kuna this lady mwenye alikuwa pregnant and it's a very very real real story. So the lady time yake ya kugive birth ikafika. So akapelekwa in an hospital, a level 4 hospital. Na akapelekwa ndo ajifungue nini. So akaenda, and during the process of kujifungua nini, there was a complication. Kulikuwa na complication fulani during that process. So sijui akafanyiwa CS na vitu kama hizo, but akapata mtoto poa, unhealthy kid, baby. So akasemekana ndo arecover akuwe nini, aongezewe damu, blood transfusion. So si akaongezewa damu, ndo sasa akuwe admitted tuseme for some few days, ndo sasa recover aachiliwe aende home. So after kuongezewa damu, condition yake ikaendelea kuworsen. So like she was complaining like body pain, sijui inflammation, swelling, nini. So the doctors wakaanza kumfanyia testing waone shida ni nini. Anafanyiwa testing hakuna ugonjwa inapatikana, anafanyiwa hii hakuna ugonjwa inapatikana. So wako hapo, they do, lazima hawajui wanatibu nini. And she was my neighbor actually, the lady. So hata sisi hatukuwa tunajua what's wrong, like yeye alienda tu kupata mtoto. So mi hata si tulikuwa nafikiria ni maybe hizo complications za the process of nini giving birth ndo ziko na shida. Si then akakaa, condition ikakuwa worse, ikakuwa worse. Sasa akaanza kupatwa na lung failures, lungs. Ukapata hata breathing ni shida, anafanya kuongezewa oxygen. So si then aka sijui how they did it, but the doctors realized that imagine damu yenye aliongezewa sio ya blood group yake. The blood transfusion had an error, akaongezewa damu yenye si ya group yake. Just imagine. Na wenye walifanya biology, you know how that really goes. Ukiongezewa sahi damu yenye si yako, kama we ni O na uwekewe kitu ingine like kama okay, like kama we ni A na uwekewe B, like you know what goes on, like sijui coagulation, sijui clotting and those stuff, swelling nini, inaharibika sana. Now the worst part ni they realized that when it was already too late. Mwili yake imeharibika. Yeah, so after a few days she passed on, imagine. Na kitu ilikuwa inaniuma ni the lady wasn't sick. Si ati alikuwa na ugonjwa ilikuwa inakaa. Si ati ni hiyo ku process ya giving birth ndio ilifanya kufe, like on the process. Imagine aliekewa damu. So I was asking myself, mtu ana like see I thought that process was very delicate. Wanafaa kuwa keen sana. Like ukiekea mtu damu, si I guess kuna hizo test mtu hizo damu zinatestiwa thoroughly. Juu that's a very very delicate thing kuongezea mtu damu. So kitu inaniuma ni anaweza aje like ongezewa damu yenye si yake, like I don't even understand that. Now kitu yenye inaniuma ingine sasa ni she left a boy. Kuna kijana fulani sijui ako anaenda high school ama ako high school. Na huyo mtoto sasa the baby is still alive. So like nikikutana na huyo kijana like najiuliza maswali mingi, like now the boy is an orphan, those kids are orphan now, hawana mama, and due to something that could have been prevented. So I don't know if it was negligence, I don't know, but please, our medics, please just be keen and be careful. I know you are doing a good job out there. You are doing a really, really good job out, but at least be keen on some stuff. I know maybe error happens because humans are not perfect, but at least be a little bit more keen, because that's hao ni watoto, hao watoto wamekuwa orphans.
Due to something that could have been prevented. And I've had some several incidences. Watu unasikia mtu anafanyiwa operation, sijui anaachwa makasi ndani ya mwili, sijui anaachwa zile the cotton wool, hiyo pampa hiyo, anaachwa ndani ya mwili. So like I don't even understand how that really happens. But I just appeal to the medics, please. You are doing a good job, but at least just be keen on these things. Yeah, so have a nice time, guys, and see you on the next video. Like and subscribe.